Nilishangaa sana Mheshimiwa Chairman wa Nzoia kwenda kwa redio kusema ati wakulima wetu wamelipwa pesa tangu mwezi wa 7 mpaka wa 9. Ni vile tulienda tukaangalia kwa account pesa za wakulima sijawafikia, na hiyo ni uongo. Wakulima hatutakuvumilia, hiyo ni haki yetu, pesa atulipe. Asipolipa pesa hii mapema, tunamwambia hatutapeleka miwa kiwanda mpaka hawa management waondolewe kwanza. Tunaomba viongozi wenye wako saa hii, wenye tuliwapa kura wanasimama kwa mikongo yetu, wanachuna matunda, na sisi wenye tuwapa kura tunaumia. Hatutawakubali mwaka ujao 2027, hakuna, wote waondolewe. Naomba Mheshimiwa President tuletewe kiwanda mashini mapya ili isiwe kisingizio kwa manager wenye unaleta hao waseme kiwanda ndiyo imekuwa mbaya ndio miwa haitoi sukari. Na kuna ufisadi, hiyo ofisi yenye iko yote board management waondolewe.
Wengi wetu tumeishi na magonjwa na kisukari na kansa, lakini kutibiwa imekuwa ni ngumu. Ninavyosema hivi, kuna wenzetu karibu wanne wako chini bedridden na hawana lolote, hawana pesa kabisa. Hata vile hii mambo ya transition ya kutoka kwa NHIF kwenda kwa SHA ni vigumu, kwa maana hawajiwezi na hawajimudu wa kupata madawa. Kuna wenzetu karibu 14, watatu walipata ajali njiani wakija kudai pesa, na kuna wengine wamekufa tu stress. Anakuja anafika Nzoia, anapouliza pesa na wanamwambia hakuna pesa, na amekopa pesa kutoka nyumbani kuja kudai, na anaanguka chini anasirai. Last week tumezika mwingine, the last member. So hiyo ndio imetupa uchungu, tukasema ya kwamba wacha tuitishe, tupige kelele, tuone ya kwamba kama wanaweza tusaidia watulipe, ili pia nasi tukaishi maisha iliyo nafuu.
Mimi ndio chairman wa watu wenye waliretire Nzoia. Mimi nilitoka Nzoia 2020. Alafu tuna wenzangu walitoka Nzoia 2017 mpaka saizi, na wenzangu wote hawajawahi lipwa hata ndururu. Kwa hivyo tumeitisha mkutano ya kwamba tuombe serikali iliangalie watu wenye waliretire Nzoia, wenzetu wamekufa, wenzetu wako bedridden, wako nyumbani, wengine wako na stroke, wanafunzi wako kwa nyumba. Naomba serikali ituangalie. Mimi na hizi au nafikiria ya kwamba viongozi wetu wa Bungoma hawajui maslahi yetu. Vile tulipiga kura na wakaenda wakatusahau. Tumepiga kelele, mimi nimewatumia message wakuje kwa mkutano hii watuambie vile tutakuwa na vile tutapata hii pesa. Kwa ajili mkulima ako na shida, mfanyakazi ako na shida, retirees sisi tuko na shida. Wafanyakazi tulio staafu tunadai pesa ya miaka 7 saa hii. It is totaling to about 1.5 billion.